Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 20 na kichwa cha somo kinasema mfano wa Yesu katika kutunza sheria. Fungu ni katika Yohana 15 fungu la 10, nalo limeandikwa, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Baba yetu mtakatifu, muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze tena leo. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Sheria ya Mungu ndiyo kiwango pekee cha kweli cha kupimia ukamilifu wa maadili. Sheria hiyo ilionyeshwa kivitendo katika maisha ya Yesu. Anasema kuhusiana na yeye mwenyewe, nimezishika amri za Baba yangu. Sheria ni onyesho la wazo la Mungu. Inapopokelewa katika Kristo, inakuwa wazo letu. Mungu anataka tuwe wenye furaha na alitupatia kanuni za sheria ili kwamba tunapozitii tuweze kuwa na nderemo. Wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, malaika waliimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Walikuwa wakitangaza kanuni za sheria ambayo yeye alikuwa amekuja kuiadhimisha na kuipa heshima. Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, alisema Yesu, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mathayo 5 fungu la 18. Jua ling'aalo mbinguni, ardhi imara ambayo mnakaa ndani yake, ni ushahidi wa Mungu kwamba sheria yake haibadiliki na ni ya milele. Japokuwa zinaweza kupita, sheria ya Mungu itadumu milele. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Luka 16 fungu la 17. Kwa kuwa sheria ya Bwana ni kamilifu, kila kinachotofautiana nayo lazima kitakuwa ni uovu. Wale ambao wanaziasi amri za Mungu na kuwafundisha wengine kuziasi wamehukumiwa na Yesu Kristo. Maisha ya utiifu ya Mwokozi yalidumisha madai ya sheria, yalithibitisha kwamba sheria inaweza kuhifadhiwa katika ubinadamu na yalionyesha ubora wa tabia ambayo utii ungeweza kuikuza. Wote wanaotii kama alivyofanya Yesu, kadhalika wanatangaza kwamba sheria ni takatifu na ya haki na njema. Warumi 7 fungu la 12. Wakati wa njia ya imani kwa Yesu Kristo, mwanadamu anafanya kwa ubora wote kulingana na uwezo wake na kutafuta kuishika njia ya Bwana kwa utii wa amri 10. Anapewa ukamilifu wa Kristo kufunika uasi na nafsi iliyotubu na tiifu.